Imbia Bwana, imbia Bwana daima, moyo wangu imbia Bwana daima.
Imbia Bwana, imbia Bwana daima, moyo wangu imbia Bwana daima.
Imbia Bwana, imbia Bwana daima, moyo wangu imbia Bwana daima.
Mchezee Bwana, mchezee Bwana daima, moyo wangu mchezee Bwana daima.
Mchezee Bwana, mchezee Bwana daima, moyo wangu mchezee Bwana daima.
Muinue Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima.
Inua Bwana, inua Bwana daima, moyo wangu inua Bwana daima.
Moyo wangu
Daima sifu Bwana daima,
moyo wangu
daima sifu Bwana daima.
matendo yake
Daima sifu Bwana daima,
kwa wema wake
daima sifu Bwana daima,
kwa uweza wake
daima sifu Bwana daima,
sifu Bwana,
daima sifu Bwana daima,
sifu Bwana,
daima sifu Bwana daima.
Mtolee Bwana, mtolee Bwana daima, moyo wangu mtolee Bwana daima.
Mtolee Bwana, mtolee Bwana daima, moyo wangu mtolee Bwana daima.
Mtolee Bwana, mtolee Bwana daima, moyo wangu mtolee Bwana daima.
Mtolee Bwana, mtolee Bwana daima, moyo wangu mtolee Bwana daima.
Moyo wangu,
Daima sifu Bwana daima,
moyo wangu,
daima sifu Bwana daima,
moyo wangu
daima sifu Bwana daima.
Oh, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana daima, moyo wangu mshukuru Bwana daima.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana daima, moyo wangu mshukuru Bwana daima.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana daima, moyo wangu mshukuru Bwana daima.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana daima, moyo wangu mshukuru Bwana daima.
Matendo yake
Daima msifu Bwana daima,
ndoa yako,
daima msifu Bwana daima,
watoto wako,
daima msifu Bwana daima,
kazi yako,
daima msifu Bwana daima,
kwa upendo wake
daima msifu Bwana daima,
amekuinua,
daima msifu Bwana daima,
amekurehemu,
daima msifu Bwana daima,
kwa neema yake
daima msifu Bwana daima,
amekupa bure,
daima msifu Bwana daima,
kwa rehema zake
daima msifu Bwana daima,
ni mpya kila siku.
daima msifu Bwana daima,
Sifu Bwana,
daima msifu Bwana daima,
daima daima,
daima msifu Bwana daima,
daima daima,
daima msifu Bwana daima.
Oh, sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Sifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima.
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati
Bwana kama wewe.
Katikati ya wafalme sijaona mfalme kama wewe.
Mfalme kama wewe.
Baba. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Mungu kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya mabwana sijaona Bwana kama wewe.
Bwana kama wewe.
Katikati ya mabwana hakuna Mungu
Fikra zetu, gusa fahamu zetu Jehova. Mioyo yetu inakuhitaji, nafsi zetu zinakuhitaji. Wewe ndiye kimbilio letu. Tunasogea mbele ya madhabahu yako siku hii ya leo kukaribisha uwepo wako, Roho Mtakatifu, mwalimu wetu na msaidizi wetu. Asante Bwana Yesu kwa kutuachia Roho atokaye kwa Baba, ambaye siku zote anatufundisha tupate kufahamu kusudi la kuishi kwetu katika uso wa ulimwengu huu. Tunapoanza ibada hii, tunajishusha na kukuinua wewe Roho Mtakatifu. Tunajiachilia chini ya mbawa zako kukuinua ee Jehova. Tunakukaribisha Yesu Kristo upate kusema nasi. Anza ibada yetu na utawale kila eneo ambalo ni mkusanyiko wa ibada hii. Mungu, tunapokwenda kuyafanya haya, tusifanye kwa akili zetu wala kwa fahamu zetu, tusitende kwa nguvu zetu wala kwa kutegemea uwezo wetu. Mungu, tunakutegemea wewe. Nena nasi sisi sote, tutumie sisi watumishi wako tulio mahali hapa, ili kuweza kufikisha ujumbe wako kwa wote wanaofuatilia ibada hii. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Basi napenda niwakaribishe watoto wa Mungu mahali popote ambapo tupo, ili tuweze kuanza ibada yetu hii takatifu, ibada ya siku ya Bwana. Na kwa neema ya kipekee ni ibada ya kwanza katika mwezi huu wa 10, tarehe 4 mwezi wa 10. Basi ni furaha kuanza na Bwana. Tunasoma zaburi yetu ya siku ya leo ni kutoka kitabu kile au Zaburi au mlango ule wa 80. Nitasoma mistari michache kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 11. Zaburi ya 80. Zaburi ya 80, mstari wa 7 mpaka wa 11. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi: E Mungu wa majeshi, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi. Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu. Nao uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Amen.
Amen.
Basi napenda ni wakaribishe wana Praise and Worship kwa ajili ya wimbo wa ujumbe wa siku hii ya leo. Karibuni Praise.
Amen. Amen. Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, Nasema asante. Oh Yahweh, nakuinulia mikono, ninajitoa kwako Baba, nakuinulia mikono, nasema asante. Oh Yahweh, nakuinulia mikono, ninajitoa kwako. Na nafsi yangu nakuinulia nafsi yangu, nasema asante. Asante Yesu, nakuinulia nafsi yangu, ninajitoa kwako. O macho yangu nakuinulia macho yangu, nasema asante. Yesu, nakuinulia macho yangu, ninayatoa kwako. Ona mikono nakuinulia mikono, nasema asante. O Yesu, nakuinulia mikono, ninajitoa kwako. O Baba, nakuinulia mikono, nasema asante Yesu kwa wema wako, nakuinulia mikono, ninajitoa kwako.
Very touching. Nasema asante Bwana. Very touching, very powerful. Na kuinulia mikono, ninasema asante Bwana. Asante kwa kuwa unayathamini maisha yangu kupita vitu vyote, Mungu wangu. Na kuinulia mikono nikikushukuru Mungu kwa kuushika mkono wangu na jicho lako haliko mbali nami. E Mungu, unapotutazama unatuona sisi ni viumbe vyenye thamani. Ulipotuumba uliutoa mzabibu kutoka Misri, ukaupanda kwa ajili yetu. Mwimba Zaburi anatukumbusha, ukawafukuza na mataifa mengine ili nafasi ipatikane ya kumweka mtoto wako ambaye ni mwanadamu. Mungu, tunakuja mbele zako, tunakuinulia mikono, tunasema asante. Mungu, tunaomba utuhurumie tunaposogea katika kiti cha rehema, kiti cha enzi. Umesema tukisogelee kwa ujasiri, kwa sababu katika kiti kile pana neema na rehema ambavyo vyote vinapatikana kwa ajili yetu, vipate kutusaidia wakati ule wa uhitaji. Mungu, sisi tu wahitaji, tunasogea madhabahuni mwako kila siku, mithili ya mgonjwa anayehitaji kidonge cha kumpa nguvu na kuondoa udhaifu katika mwili wake. Tunalihitaji neno lako, tunauhitaji ujumbe wako, tunahitaji sauti yako, tunahitaji mawazo yako, tunahitaji maarifa yako. Mungu, zaidi ya yote tunamhitaji mwana wako Yesu Kristo. Mzaburi anasema tunaposogea kwako tunapata nafasi ya kuokolewa, manake kutiwa nguvu na kuuishwa. Mungu, sema na nafsi zetu, tufanye kwa upya, tutumie sawasawa na mapenzi yako katika neema yako.
Uwe karibu nawe. Amen. Tunaongozwa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu siku hii ya leo. Injili ya Mathayo Mtakatifu, mlango au mstari ule wa 21. Nitasoma maneno ya Mungu kuanzia mstari wa 33 mpaka 46 kwa siku hii ya leo. Mathayo Mtakatifu 21, 33 mpaka 46 ni somo letu la kusimamia. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi. Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyu wakampiga, na huyu wakamuua, na huyu wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo ninawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanena wao. 46. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Nao walipotafuta kumkamata, waliogopa makutano, kwa maana wao manabii, makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru.
Nianze kusema kwa kifupi sana, pengine tumeshapata picha, lakini point ambayo Yesu anataka kuimake hapa, yani wazo kuu ambalo Yesu anataka kufikisha ni kwa viongozi ambao tumesikia katika mstari ule wa mwisho 46, wakuu wa makuhani na viongozi wa dini na Mafarisayo wote wale mapriest, scribes, Pharisees, ndiyo tatizo hapa. Na Yesu anawafikishia ujumbe hapa kwa kutumia lugha ya picha ya mtu mwenye nyumba ambaye pia katika nyumba ana shamba, na katika shamba lake amepanda mizabibu ndani yake, alafu Alichoamua kukifanya huyu mmiliki ni kuwapangisha, kutafuta wapangishaji. Sasa wapangishaji badala ya kufanya wajibu wao wanapoteza mwelekeo. Baada ya kulima wapate matunda, wampe matunda baki mmiliki, wanaamua kufanya mambo yafuatayo. Moja, hawataki kutoa matunda, hawako tayari kuzaa matunda. Mbili, wanachokifanya ni kuwaua watumwa waliotumwa na mmiliki kwenda kukusanya yale matunda. Na tatu, ni kuhakikisha uhai wa mwana wa mmiliki, wa mkulima, unaondolewa, kwa sababu wanatambua huyu ndiye mrithi. Sasa kama huyu ni mrithi, dawa pekee ya sisi kupossess ili shamba ni kumuua aondoke, urithi utakuja kwetu. Andiko au Mathayo anatuambia viongozi walielewa Yesu anakwenda wapi. Kwa hiyo hii ndio picha ambayo Yesu anaifikisha kwa viongozi. Hili somo ni la wakati ule. Lakini pia tukiishia hapo tutakuwa hatujakamilisha ujumbe kwetu sisi kwa kanisa la leo. Sasa sisi wa kizazi cha leo tunapata fundisho gani katika fungu hili? Kwa sababu Yesu anawaambia wenzetu, hawa wenzetu ni wanadamu kama sisi. Pengine tunaweza tukasema hawa walikuwa ni viongozi kwa wakati wao, lakini somo hili bado lina nafasi na lina mafundisho kwangu mimi na kwako wewe, au kwa lugha nzuri, somo hili bado lina nafasi, bado liko hai kwetu sisi wote. Ni kitu gani tunafundishwa hapa? Nitatoa mfano alafu nitaingia moja kwa moja kwenye ujumbe wa leo. Kwa kifupi nitaufanya. Wengi wetu kama hatujawahi kufanya wakati fulani, ni neema ya kipekee kwetu, lakini naamini tumewahi kufanya. Wengi wetu ni wapangaji, tunapanga katika makazi yetu, tunapanga nyumba, tunapanga vyumba, tunapanga. Na tukipewa neema ya Mungu, tumefika wakati au mahali tunamiliki ile nyumba. Sasa somo hili linaweza likaenda kwa namna zote mbili. Kama ni mmiliki, jiweke kwenye position wewe ni mmiliki ambaye unapangisha wapangaji. Na kama ni mpangaji, kumbuka unaye mmiliki wa ile nyumba. Na makubaliano ya kupangisha au kurent au kulease ni kwamba kila mwisho wa mwezi ninahitajika, ni jukumu langu kama mpangaji kulipa pango au kulipa ile rent ili niendelee kuwemo, niendelee kuoccupy, niendelee kureside, niendelee kuishi katika ile nyumba. Ninahitajika, jukumu langu ni kulipa. Nitakapovunja makubaliano hayo, kuna hatari ya mimi kuwa evicted katika nyumba hiyo, kama ni mpangishaji. Na pengine kama ni mmiliki umepangisha na unajua vizuri. Kwa hiyo jiweke upande kwamba umepangisha, unategemea ulipwe kama hukai wewe mwenyewe. Kama unakaa wewe mwenyewe basi habari ni tofauti, lakini inawezekana kwa wakati fulani uliwahi kuwa mpangishaji, na picha inakwenda hivi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, Yesu au somo hili linatufundisha hivi kwamba mimi na wewe, sisi au wengi wetu ni wapangishaji, tumepangishwa. Tumepangishwa. Sasa katika mtazamo wa kimungu, si kwamba tumepangishwa katika nyumba mahali fulani, yaani kuna ulimwengu, alafu kitu ambacho tumepewa, ili ambacho kimepangishwa kwetu ni kwamba kila mmoja amepewa kipawa au karama. Sasa hii karama ambayo Mungu amekupa, yani si ya kwako au si ya kwangu, ni Mungu ameipangisha ile karama, na Mungu anategemea kwamba ni wajibu wa aliyepangishiwa hiyo karama au hicho kipawa akitumie katika nini? Kuzalisha. Ndio akasema kuproduce. Tukisoma Kitabu cha Isaya, ile leso ile Isaya 5, katika Isaya 5 anasema mstari wa tatu wa pili, anasema Isaya 5 mstari wa pili kwamba tumekusudiwa kuzaa matunda, zabibu, mzabibu, lakini tunazaa nini? Mzabibu mwitu. Ngoja nisome Isaya 5. Isaya 5 mstari wa 3, wa pili nimesema. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri. Sifa za mzabibu uliopandwa ni mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa nini? Zabibu. Lakini badala yake nini? Ukazaa zabibu mwitu. Aliupanda mzabibu ndani yake mzuri tu, amesema, akiamini, akitegemea mzabibu utazaa nini? Zabibu. Lakini badala ya kuzaa zabibu, mzabibu ukazaa zabibu mwitu. Sasa kichwa cha somo la jioni ya leo ambayo nimesema tunataka kuongea nguvu ya vipawa kiutendaji. Nguvu ya kipawa ulicho nacho katika kuyatenda yaliyokusudiwa. Nguvu ya kipawa kiutendaji. Kuna maana nyingi za neno kipawa. Kipawa ni zawadi, tunaweza tukatumia neno hilo. Kipawa ni zawadi ya Mungu. Lakini mimi nataka nitumie jioni ya leo au siku ya leo kwamba kipawa ni kibebeo. Kipawa kinabeba baraka za Mungu ili ziweze kufika au kumfikia au kuwafikia walengwa ambao ni watoto wa Mungu. Kipawa